Vipi lakini shemeji yupo nyumbani?
Ah, yupo bwana, jambo nimemwacha huko nyumbani analialia huko. Nimeachana naye, naamua kuja na habari zangu mimi.
Bana, hivi bado hujaacha tu mambo yako ndugu yangu?
Ah, Shekhe, naachaje?
Eh?
Siwezi kuacha kwa sababu kitu kimoja. Mimi Sheikh Yusuf Scott nakwambia swala kubembeleza bembeleza wanawake. Yaani mwanamke nimbembeleze ili iweje? Pesa nimetafuta mimi, nimeenda kutoa mahali mimi, tena nimbembeleze. Hapa ni amri moja tu kama jeshini. Anatii sheria bila shuruti, twende twende, hataki na mwacha. Lakini masala ya kubembelezana bembelezana, mwisho wa masala haya ya kubembelezana ndio unakuta mwanamke anakupanda hapa kichwani. Unaonekana wewe fala, unaonekana bwege, mwanamke kakupanda kichwani, kumbe wewe mwenyewe umesababisha. Hapa ni amri moja tu. Sibembelezi mwanamke mimi.
Yaani wewe una matatizo sana. Fahamu kitu kimoja ndugu yangu, almar'atu hadiyatun min Allah. Mwanamke siku zote ni zawadi iliyotoka kwa Allah tabarak wa taala kutuletea sisi wanamume.
Na labda nipe habari shekhe.
Sasa mwanamke ni zawadi iliyotoka kwa Allah, Mwenyezi Mungu ametuzawadia sisi wanamume. Sasa wewe lazima uwe mtu laini kwa mwanamke, kuwa mtu laini mwenye maneno mazuri, matendo mazuri, mwenye mandhari mazuri kwa mkeo.
Ndiyo.
Sasa haipendezi kuwa mkali kiasi hicho, kiasi ambacho akikuona umeingia ndani basi ana wasiwasi. Haipendezi kitu cha namna hiyo ndugu yangu.
Shekhe Yusufu, sio wanawake hawa sasa. Mwanamke hawa anakupanda kichwani. Unaamua tu amri moja, hamna masala ya kubembelezana sasa hivi. Ukifika pale mwenyewe kwa anajua kwamba mwanamume ameingia. Yaani hakuna mapenzi mapenzi yale ya kijinga. Au ukiona tu mwenyewe anaona mtu kaingia hapa.
Subhanallah. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, nataka nikuelekeze vitu ambavyo naamini kama utakizingatia vizuri sana kitu hiki kitakuletea manufaa makubwa sana.
Ndiyo.
Utapofika nyumbani leo, hebu kamwambie mkeo maneno haya. Mwambie rubama ajazat ruhi an talqaki wa ajazat aini an taraki walakin lam yu'jiz qalbi an yansaki.
Naam. Naam.
Hebu kamweleze maneno haya, alafu utaona action ya pale nyumbani. Mwambie hivi katika hali ifuatayo: rubama ajazat ruhi an talqaki, inawezekana roho yangu imeshindwa kutoka katika kiwiliwili changu na ikaja katika mwili wako ukawa na roho mbili. Wa ajazat aini an taraki, na inawezekana macho yangu ninapotoka nikawa mbali na wewe, inawezekana huwezi kuniona. Walakin lam yujiz qalbi an yansaki, lakini siku zote moyo wangu haushindi kukukumbuka kila mara, hauwezi kabisa kukusahau katika kila hatua na katika kila mahala ninapokwenda. Haya maneno kamwambie mkeo, alafu utaona action iliyokuwa bora kutoka kwa mkeo. Lakini umweleze katika hali ifuatayo: idha alainu lam taraki falqalbu lan yansaki uhibbuk maut la tasalini madalil araaiti risasata tasalu alqatil. Mweleze maneno haya: idha alainu lam taraki, ikiwa jicho langu halikuoni, labda nimetoka katika mshughuliko yangu, katika shughuli zangu, niko mbali, basi falqalbu lan yansaki, basi moyo wangu siku zote hauna sifa ya kukusahau. Mwambie maneno haya mkeo, lakini mwambie uhibbuk maut, na kupenda kufa kuzikana. La tasalini madalil, lakini usije ukaniuliza nini dalili inayokujulisha katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo: araaita risasata tasalu alqatil, umewahi kuona siku zote risasi namuuliza muuaji? Ukisema maneno haya utamwona mkeo anatabasamu, atatabasamu kwa furaha, na utaona kabisa mwanya wake na utaona dimples zake namna zilivyo. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, rubama yabiu linsanu shay'an qad shara walakin la yabiu qalban qad hawa. Siku zote mtu anaweza kuuza kitu alichokinunua kwa thamani kubwa, tena kakinunua hali anakipenda, anaweza kakiuza.
Naam.
Lakini ushawahi kusikia mtu ameuza mke?
Hapana. Sijui.
Sasa mke ni mtu mwenye thamani, hadiyatu min Allah, ni zawadi iliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa mara nyingi ukishamwambia maneno haya mkeo, kuna maswali anaweza kukuuliza.
Naam.
Sasa ya block mapema yale maswali kabla ya kukuuliza.
Ndiyo.
Mwambie la tasalini ani nada falan yakuna araqa min sautik. Mwambie usiniulize katika vitu vitamu, ni kitu gani kizuri, kitu gani chenye ladha, kitu gani kitamu. Mwambie usiniulize katika suala hilo. Kwa nini? Falan yakuna araqa min sautik, kwani majibu hayatakuwa isipokuwa kinachopendeza kwangu, kilicho kizuri kwangu, Ni maneno na ile sauti yako kwangu ni sauti tamu iliyokuwa nzuri kabisa. Sio unakuwa mkali bwana, mweleze mkeo maneno ya namna hii bwana, utaona faraja inakuja.
Ni kweli Sheikh Yusuf.
Lakini dhibiti tena swali la pili, mwambie la tasalini an watan, usije ukaniuliza katika habari za mji gani unapenda kukaa, mji gani unapenda kuishi, mahala gani unapenda.
Naam.
Mwambie usiniulize, faqad aqamtuhu baina yadayk, mji ninaopenda mimi nimeweka mikononi mwako.
Naam.
Mji unaopenda we mke wangu ndio ule ambao unaopenda mimi. Mwambie hivyo maneno mazuri kabisa. Lakini mwishoni mwambie la tasalini an ismi, hata jina langu usije kuniuliza. Mwambie hivyo, hata jina langu usije kuniuliza. Kwa nini? Mwambie katika hali ifuatayo, laqad nasituhu hinama hababtuk, nimelisahau jina langu kwa mapenzi ya dhati. Kila nikitaka kutamka jina langu nataja jina lako. Mwambie mkeo katika maneno ya namna hizo, utaona mambo yanakwenda vizuri, furaha, faraja itatawala. Na la mwisho kabisa, na hili ndio jambo bora zaidi, nasema mwambie mkeo, kuntu anwi an ahfura ismaki ala qalbi walakinani khashitu an tuzijaki daqatu qalbi.
Naam.
Mwambie maneno haya, nilikuwa nimenuia, nikakusudia kabisa nilichimbie jina lako katika moyo wangu, na kadhalika niweke na zege nzito katika moyo wangu. Walakinani khashitu an tuzijaki daqatu qalbi, lakini nahofia mapigo ya moyo wangu pindi yanapopiga, moyo unapotanuka na kusinyaa, utakupa dhiki, utalipa tabu jina lako. Kamwambie maneno haya, utaona na tabasamu, atainamia katika kifua chako, mpige pige mgongo wake, mwambie uhibbuk maut, na kupenda mke wangu mpaka kufa. Utaona furaha na inavyotawala pale nyumbani.
Naam.
Naam, sio ukali tu bwana.
Eh? Unajua kwa nini kwa naitikia hapa katika kichwa Sheikh Yusuf wa Diwani?
Naam.
Wewe una nyama ya ulimi. Eh? Una nyama ya ulimi, yani una maneno yale matamu, maneno mazuri kiasi hapa. Sasa mtihani ambao unaonipa ni mgumu. Kwamba ugumu wake nafikiria kwamba kwa ule ubabe wangu, kwa sababu tayari nishapata elimu kujua kwamba mapenzi hayana ubabe. Yaani kwamba mapenzi hayana ubouncer.
Naam.
Yaani mambo yangu yote ni huku, lakini kweli lazima niwe na mapenzi. Sasa nafikiria naanzaje? Yaani mimi ugaidi wangu nianze, naanzaje Sheikh? Manake gaidi mimi, mbabe mimi pale leo.
Usihofu bwana, kama ulivyoanza ubabe, poanza hili. Inshallah.
Yusuf ni ngumu ila ngoja nikajaribu alafu majibu nitakuletea.
Usiwe na shaka.
Ngoja nikajaribu. Shukrani sana inshallah.
Inshallah. Shukrani ndugu yangu.
Inshallah, shukrani.